Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wa kuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Moja ya majambo ni kukuhabarisha wewe kila uchao, kila uchao, kile ambacho kinaendelea kupitia hapa Firdaus TV. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto kutokea Firdaus TV, tukipewa nguvu na Fatu Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Ndani ya chupa moja ya maji kuna mchanganyiko wa maji aina saba ndani yake, na hii ni special tour leo ikiwa ni May Day, sikukuu ya wafanyakazi duniani. Tanzania ikiwa inaadhimishwa kitaifa pale Singida, na sisi hapa kama ambavyo unatuona tunakwenda nyumbani kwa mama, nyumbani kabisa kwa mama. Nikisema kwa mama unafahamu ni eneo la Kizimkazi, na hapa tuko ndani ya boti hii ya Kilimanjaro 7 kutokea Dar es Salaam kuelekea visiwa vya marashi ya karafuu Zanzibar. Niko na crew nzima Firdaus TV sanjari na mwenyeji wetu ambaye ndiye kiongozi wa msafara Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, tukiwa tunaelekea kule Kizimkazi kwa mama kuungana na wafanyakazi wenzetu katika sikukuu hii ya wafanyakazi duniani. Dr. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukipewa nguvu na Fatu Jasad, tuko pamoja hapa kuelekea Kizimkazi kwa mama. Bainisha, tanabaisha, kipi ambacho kinatupeleka hasa kule kwa mama?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'di. Awali ya yote, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzihitaji swala nyingi sana sana zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na jamaa zake na ali zake na wale wote ambao wamekubali kukatazika na makatazo ambayo anayakataza Allah, wakawatiali kujifungamanisha na taa ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu kuyafanya haya basi hufanya ni kwa ajili ya nafsi yake, na anapoamua kuyawacha basi anayaachia nafsi yake. Ni mwaliko maalum na kutoka kituo cha watoto yatima chini ya mkurugenzi Hayati Zubeda pale Kigamboni Kibugumo. Nimealikwa ni nami nikawashiriki dua. Leo kutakuwa kuna dua kubwa ya kuwaombea viongozi wetu, Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi Alhaji. Mwenyezi Mungu awabarikie kila la kheri. Kwa hiyo tutakuwa tuna dua yao kubwa, ni event kubwa, ni sherehe kubwa sana. Kwa hiyo nami katika watu walioalikwa, nami nimealikwa. Nitakuwa Zanzibar na hisi ndani ya siku 2. Natamania nikae Zanzibar hata mwezi mwaka, lakini mambo ni mengi sana. Na Zanzibar napenda kuja kwa sababu ni kwa watani wangu. Sisi Wanyamwezi na Wazanzibari ni watani. Kwa hiyo yeah, sisi ndo tumelima mashamba. Kwa hiyo tunakuja Zanzibar, tunakuja biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaweza ukaichukua fursa hii kunipigia kwa nambari yangu ya simu 0689390148. Hiyo ni nambari yangu ya simu, nitafute kwa siku ambazo tuko Zanzibar, utapata huduma ya dua na tutaweza kuongea katika zile shida na dhiki na mitihani inayokutatiza. Lakini pia niko na ofa ya wale ambao wanaona clip hii, fanya haraka sana hapo hapo ulipo, tuma meseji ya upige uko wapi ili uweze kuyapata maji ya Fathul Jasad. Tuna maji 10 haya tunayatoa kwa ofa ndogo kabisa. Kwa hiyo sasa nawe katika ofa, hebu jitahidi uwe katika watu watakaoweza kuyapata maji ya Fathul Jasad.
Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, moja ya maji ambayo yako humu ni maji ya kutokea pale Zanzibar, kisiwa cha Mangapwani. Nini wakitegemee Wazanzibari na Watanzania wote kwa ujumla na hata wengine ambao wako nje ya nchi yetu ya Tanzania?
Wale waliokuwa ndani ya Tanzania, hii ni fursa waitumie maji yako Firdaus, na yanapatikana Firdaus Dua Center pekee. Lakini pia maji, katika maji haya huko tunakokwenda Zanzibar kuna pala pamoja kunaitwa panaitwa Mangapwani, kisima cha Mangapwani, katika kisima ambacho kiko na history kubwa sana. Kwa hiyo pia maji ya pale yamehusika humu. Kwa hiyo ni fursa ambayo tuitumie, ni tuitumie biaunillahi subhanahu wa ta'ala.
Katika dua hii ya pamoja ambayo labda tutawaombea viongozi wetu, lakini pia kwa wote wa Tanzania kwa ujumla, nini ambacho labda wakitegemea katika mfululizo wa dua ambazo unaziendesha kutokea pale Firdaus Dua Center?
Kwanza ieleweke na ijulikane kwamba sisi tunapowaombea viongozi wetu hatuhitaji lolote, kwa sababu mimi na wewe tuko hapa katika boti ya Azam ni kwa sababu ya nini? Ya amani. Lau isingelikuwa amani tusingelikuwa humu. Kwa hiyo sisi tuko na haki kubwa sana ya kuwaombea kwanza viongozi wetu. Tena kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi ndo tujibidishe sana, tumuombee sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Anapambana kiukweli, anayafanya mambo makubwa, na rais ambaye halali ni kwa sababu ya Tanzania. Lakini Daktari Hussein Mwinyi, rais wa Zanzibar, ameimarisha Zanzibar, ameyafanya makubwa, amejenga maflyover, amefanya mambo makubwa, Zanzibar ni nzuri. Kwa hiyo tuna haki sisi ya kuwaombea viongozi wetu, na viongozi wetu ukiwaombea laana, basi viongozi akilalamika na sisi tunafanya vipi? Tunalalamika. Kwa hiyo sisi tuna haki sana ya kusema mazuri ya Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na haya ni maagizo ya mufti wetu Daktari Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kutuomba, kututaka sisi viongozi ni wa dini kumwombea sana rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini sio yeye tu, na wasaidizi wake wote. Ni narejea kuambia, lau isingelikuwa amani sisi tusingelipanda boti. Unaona boti imejaa watu wa kutoka sehemu mbalimbali, ni kwa sababu ya amani. Kwa hiyo sisi hatutoacha kuisemea Tanzania mazuri, hatutoacha kumwombea dua rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini dua hii iwe ni sababu ya kuwafikia wote, kila mwenye haja, mwenye shida, mwenye dhiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katoa fursa ya kumwomba, basi tuitumie. Lau Allah asingelitoa ungelikuwa mtihani. Na dua inabadilisha kadari, dua inaondosha dhiki, inaondosha mitihani. Kwa hiyo ni wakati wa kusema na Allah ailinde na hifadhi nchi yetu ya Tanzania. Na hii ni tua maalum watu waelekea Kizimkazi, ni mwaliko maalum. Ni washukuru wale walionialika kwa kutambua ni mchango wangu, lakini pia ni washukuru Azam Lindi kwa kuweza kutusafirisha vizuri kutoka Dar es Salaam hadi Zanzibar. Usafiri ni mzuri na ni mashallah, nimepata siti ya VIP. Allah wajalie kila la kheri wasimamizi wote wa Azam na wafanyakazi wote, na Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee wetu Bakhresa, ampe umri mrefu, aendelee kuyafanya makubwa tunanufaika nayo, walillahi alhamdulillah.
Labda daktari, kwa kumalizia, pale kituoni Firdaus Dua Center tumekuwa na mwendelezo wa dua kadha wa kadha, hususan hizi dua kubwa ambazo zinafanyika kila siku za Jumapili, mbali na siku nyingine dua zile ambazo zinaendelea. Tuna mwendelezo wa dua ya Fathul Jasad ikiwa ni sehemu ya tatu sasa. Nini wakitegemea katika mwendelezo wa dua hii ya Fathul Jasad?
Dua zinaendelea za uyani kwetu, dua kwa ajili ya Fathul Jasad kufungua kwa watu, tunawakaribisha waje bioni Allah subhanahu wa ta'ala.
Nikushukuru. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ni kwa uchache ambayo amezungumza Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya wachawi. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi ni jemedari wako Alhabibi Sheikh Mungia, Baby Face, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi taufiki.
Apangalo Manani huwezi kulikimbia, wakuzuia nani Mola alokupangia. Zidisha imani kwa Mola wako jalia, watu wa peponi ni wale wanovumilia. Akhi Talib kutoka Masjid Nuru Muhammad, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na kunasih na kusihi, sikiliza na tazama Firdaus TV Online.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.